I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord.
Asubuhi njema, nimeokoka. Yesu yu hai ndani yangu, amenitenda mambo mazuri, amenibariki, na simpendi kwa sababu ya haya yote, lakini nimemtambua kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni ndani ya nyumba ya Mungu, tulisikize neno. Bwana Yesu asifiwe. Tunakaribisha wanaotuona katika mtandao. Karibuni. Kwa majina yangu mimi ni Mchungaji Joyce na Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisalimie salamu nzuri kutoka kitabu cha Mwanzo 11 na kutoka kitabu cha Mitume 2 kuanzia 1 na kuendelea. Nimeupa kichwa kinachoitwa From Tower to Power. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kwa ile mnara sasa tuko katika nguvu, nguvu ambazo ni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tower maana yake ni jengo ambalo limeinuliwa ama chochote kimeinuliwa, na kuna ile the tower of communication kama ile ya Safaricom imeinuliwa juu, inawekwa antenna zinainuliwa juu ili kushika ujumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. To make sure the waves are right. Hallelujah. Na power ni uwezo wa kuweza kustahimili jambo fulani ama kupitia jambo fulani, na hilo jambo halitakutingiza, lakini utatoka ukiwa umesimama. Bwana Yesu asifiwe. Si ukipitia majaribu kwa sababu hauna nguvu inakuwa ni kilio tupu, lakini unapopitia mambo mazito na unazo nguvu ambazo ni nguvu za kiungu, haijalishi utapitia vita kiasi gani, ukweli ni kwamba utakuwa umesimama na utatoka ukiwa umesimama. Bwana Yesu asifiwe sana. It is the power or the effectiveness of the physical strength. Bwana Yesu asifiwe sana. The Tower of Babylon, hiyo mnara ambaye ni wa Babylon katika kitabu cha Mwanzo 11, ikawa ina mambo ambaye ni similar na yale yaliyofanyika shamba la Edeni wakati Adamu na Eva walitenda dhambi. Walitenda dhambi wakikusudia kujua mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hawa watu ya mnara wamekaa hapo wakiambiana katika hali ya kuishi kwa umoja, tujenge mnara, tupande huko juu mbinguni ili tupate kushika. Na tukifika kule tutakuwa tunatoshana na huyo Mungu. Genesis 11 kuanzia mstari wa kwanza inasema, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Mstari wa pili, ikawa watu waliposafiri pande zote za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Mstari wa tatu, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoyaanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi Wakaacha kujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi. Mitume 2 kuanzia mstari wa kwanza. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko watu mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo na wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Mstari wa 3. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Mstari wa 4. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuweko Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Waelami nao wakaao Mesopotamia, Yudea, Kapadokia, Ponto, Asia. Katika kitabu cha Mitume, Yesu akawa amerudia na akawa amesisitiza kuhusu ujumbe mmoja, ya kwamba hiyo kitabu mzima inaweza malizwa ama ikakamilishwa na verse moja. Kitabu cha Mitume 1 mstari wa 8 ambayo inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ikawa ndio kanisa lilipozaliwa, na kanisa likaanzia mahali hapo, na ilipofanyika wakati huo ilikuwa ni siku 50 baada ya Yesu kufufuka, na ikakuwa ni siku 10 baada ya Yesu kupaa mbinguni. Ilikuwa ni lazima Yesu angeondoka ndiposa kusudi Roho Mtakatifu akuwe msaidizi wa wanadamu wakiwa katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. So ikawa hii ndio siku Roho Mtakatifu aliachiliwa kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 16 mstari wa 7 hadi 14 inasema hivi, lakini mimi nawaambia iliyo kweli yawafaa nyinyi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuwe kwenyu, bali nikienda zangu nitampeleka kwenu. Mstari wa 8 unasema hivi, naye akiisha kuja huyo atahakikisha ulimwengu kuwa kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Mstari wa 9, kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Roho Mtakatifu ndiye alikuja kuthibitisha kuaminika kwa hii ujumbe ambaye ni ujumbe wa Mungu. Mstari wa 11 unasema, kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba shetani amekwisha kuhukumiwa, ameshanyang'anywa mamlaka na hana nguvu wala uwezo mwingine. Lakini sasa Roho Mtakatifu atakuja kuthibitisha mambo haya ambaye ndizo nguvu ambazo zilikuwa ziachiliwe juu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 12, hata bado ningali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili sasa. Mstari wa 13 unasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajao atawapasha habari yake. Mambo ambayo yaliyoko, ambaye hayatakuwa na ambaye yatakayokuja. Roho Mtakatifu ndiye alikuwa adhihirishe haya mambo kwa kanisa. Mstari wa 14 unasema, yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Wayahudi walikuwa wanakusanyika baada ya kutawanyishwa katika ile kitabu cha Mwanzo, walienda katika ulimwengu mzima, na sababu ya kutawanyishwa ilikuwa ni kwa sababu Kuyafanya makusudio yake Mwenyezi Mungu. Wakawa wakutawanyishwa kwa lugha. Sasa ikawa kwa sababu ya lugha, kutoelewana lugha, ule umoja waliokuwa nao wa kukaa pamoja ukawa hauko tena, wakatawanyika kwenda dunia mzima, ambaye ndio ilikuwa makusudio ya Mungu. Kwa sababu wakati wa kukua na ile umoja walipoushika na wakawa katika hali ya umoja na kuelewana kwa lugha na kuelewana kukua in one accord katika roho. Being in one accord ni kukua tuko pamoja katika roho na tuko pamoja katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lolote ninalolifanya, hata nikikwambia ni kufanya, tutaendelea kufanya, lakini hakuna kupingana na hakuna kubishana. Badala ya kuyafanya makusudio ya Mungu katika pale panaitwa Shina, hawa waliona ni vizuri kujenga mnara wainue. Kuinua huu mnara ilikuwa ni kuinua mnara wajitengenezee jina ambaye ni jina lilikuwa ni watu wao wenyewe, lakini haikuwa ni makusudio yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati huo baada ya kutawanywa, sasa wako dunia mzima. Ikawa Wayahudi ni lazima wangekutana kila mwaka huko Yerusalemu ili kutoa sadaka na ili kumshukuru Mungu kama ilivyo ni desturi ya Wayahudi. Na walipokuwa wanakutana, ilikuwa hii siku walikuwa wanaiita ni siku ambayo ya first fruit. Na ilikuwa ni lazima wangekutana kila mwaka mara moja. Na walipokuwa wamekutana, hawa wanafunzi na wao walikuwa wameambiwa mrudi Yerusalemu na mwende mkae huko hadi Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu, mkuwe mashahidi wangu katika Jerusalem, Judea na Samaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu aliwawezesha kunena kwa lugha ambazo hawakuwa wanazijua. Na wakati anaponena, ananena na anaelewa ni nini ananena. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakawa wamenena lugha mpya na lugha ambazo wanazielewa ili hali hawakujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa kukuonyesha tofauti zilizopo kutokana na mnara na kutokana na kanisa la mitume pale chapter 2, ya kwamba Babeli ilikuwa ni nchi ambayo imeundwa na watu, walijijengea, walipanga, walikusudia. Lakini Yerusalemu ilikuwa ni nchi ama ni city ama ni town ya Mungu. Yerusalemu mji ambao umeinuliwa juu. Ya pili ni kusema ya kwamba hawa walikusudia kufika mbinguni. Wajenga mnara, huo mnara uwainue juu. Na haikuwa imefika wakati wa mwanadamu kufanya mambo ambaye alikusudia kufanya. Na ya tatu ni kusema hizo lugha ambazo zilikuwa hazieleweki katika kitabu cha mitume, mahali kanisa linapoanza, walinena kwa lugha moja kama ilivyokuwa pale mwanzo. Hapa katika mahali walipokuwa wamekutana panaitwa Shina, walipoamua kuujenga, wakati haujafika, ili hali mwanadamu hajarejeshwa katika uwepo wa Mungu. Na sasa wanataka wamfikie Mungu, wafanane na yeye ama wakashindane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu haikuwa imefika, ndiposa Mungu alishuka na kuwatawanya hizo lugha, na ikawa vile walivyokuwa wananena lugha moja. Wakati imefika the fulfillment of time or the fullness of time of God kwa kanisa, ile lugha moja ikarudishwa, lakini kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la nne ni kwamba katika mnara ule watu wakatawanyishwa, lakini katika Yerusalemu walisanywa dunia mzima, wakifikiria ni kama kawaida tu tukutane, twende tushukuru Mungu, twende tutoe sadaka. Lakini wakakuta kuna jambo lingine ambaye limefanyika jipya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa pale juu ambaye wananena na lugha ambazo tunaelewa, ili hali hawa si wa Galilaya. Inakuwaje wanene kwa lugha ambazo tunaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu alipoachiliwa juu ya maisha yao na juu ya kanisa, wakapata kupewa nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema ya kwamba hizo ndimi zilizoachiliwa kama moto, Moto ni wa kutakasa na kupurify everything that, kila kitu ambacho hakifai kuwa ndani ya mwanadamu ambaye ni Mkristo anayemwamini Mungu. Yale mambo ambaye Mungu hataki ikuwe ndani yako, huo moto ndio unayetoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii lugha ambazo ziliachiliwa ni lugha to communicate the gospel of Jesus Christ in this world. Na sasa umepewa nguvu na mamlaka, nguvu ambazo ni za kiungu, na moto ambaye ni moto unakoroga ndani yako na kuinfluence ili wewe uweze kuenda kuambia huyo mwingine ni nini hili neno linasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha yako kuna jambo ambalo kwako is an achievement. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepata kazi, is a great achievement. Umegraduate, it's a great achievement. Mahali huko umejenga nyumba yako, huku umejua utawahi ishi kwa nyumba kama hiyo, it's a great achievement. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali in any achievement, usipomuona Mungu kwako is an achievement, lakini kwa Mungu ni bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Uko free kujidevelop kila kona, kila mahali, fanya yote. Lakini unapofanya haya yote, hakikisha Mungu ako mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kupata mambo, tutapata mengi na tutafanya mengi. Lakini unapofanya, wacha hilo jambo isireplace Mungu.
Umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana, upate kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.